Tottenham Hotspur. Mchezaji Victor Wanyama raia wa Kenya yupo nchini kwa mapumziko, ambapo ameamua kufanya mapumziko hayo huko visiwani Zanzibar. Mwenzetu Ashmu Ibwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kipindi cha mapumziko na ligi nyingi duniani zimemalizika. Nyota wa klabu ya Tottenham Hotspur ya England Victor Wanyama yeye ameamua kuitumia Zanzibar kama mahali pa mapumziko. Mapema wiki hii Wanyama ametumia usafiri wa boti ya Kilimanjaro kwenda Zanzibar katika mapumziko hayo, huku akionekana kuwa na furaha kubwa ya kuzuru tena Tanzania. Kiungo huyo wa Spurs hakusita kusifia usafiri safi wa boti ya Kilimanjaro aliotumia kutoka Dar es Salaam kuingia visiwani Zanzibar.
Saa hizi nimeona hii ni very comfortable na enjoy safari yangu. Na pia ningesema ningeshukuru sana kwa sababu huduma ya hii boat ambayo ni Azam 6 ni the best. Unafikiria, yani unaona usafiri tu, unaona vitu vingi, unaweza ukatoka nje, uko na bahari, uko na mambo mengi island. Nafikiria ni usafiri nzuri sana, ndio maana nimechagua kuja na Azam 6.
Kiungo huyo wa Spurs raia wa Kenya hakusita kusema migogoro katika soka ndio chanzo cha kudorora kwa mchezo huo, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na sehemu nyingine. Migogoro imekuwa ikiua kabisa maendeleo ya soka.
Migogoro na kutoelewana ndio kunachangia soka kurudi nyuma, na watu wakiwa na hiyo umoja, wakishikana pamoja, mpira wetu utaenda juu zaidi.
Wanyama ambaye amefanya mapumziko hayo katika hoteli ya kisasa ya kitalii ya nyota 5 Hotel Verde iliyoko Zanzibar, amesema anatamani kupata muda wa kukutana na watoto wanaotamani kucheza soka kama yeye ili awatie moyo kupitia mafanikio yake.
Raha yangu pia ni kuinspire vijana wadogo, na nikapata nafasi kama hiyo pia itakuwa ni nzuri. Tutapatana nao, tukashauriana, tukabadilishana mawazo, alafu maisha inaendelea.
Hata hivyo, Wanyama amesema yeye amefanikiwa kucheza soka katika ngazi za juu kutokana na nidhamu. Hivyo amekiri nidhamu ndio kila kitu katika maisha ya mwanasoka ili aweze kufanikiwa.
Ni jambo nzuri sana, unajua ukikuwa unacheza mpira lazima ukuwe na nidhamu na uwe hiyo ukuwe aggressive na pia ndio mambo yatafunguka, ukuwe unajituma.
Shauku ya Wanyama ni kununua nyumba visiwani Zanzibar siku moja. Tena nyota huyo ameenda mbali kwa kusema anatamani kuishi eneo la mradi wa nyumba za kisasa zinazojengwa Fumba, ambazo ni miongoni mwa miradi inayomilikiwa na Said Salim Bakhresa.
Ni mahali unaweza penda kuishi, mahali imetulia, mahali nzuri sana. Na pia mimi mwenyewe naweza nategemea kufanya kitu, labda kuchukua moja hapa, itakuwa ni, nafikiria ni mradi mzuri sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.